Je, umewahi kusikia wimbo ambao umekutoa sehemu uliopo na unataka kuwaeleza rafiki zako kuhusiana na hicho ulichokisikiliza? Vizuri. Hii ni aina ya hisia uliowahi kusikia kutoka kwenye nyimbo za Injili. Kwa uhalisia, neno Injili linamaanisha habari njema. Muziki wa Injili ni moja ya chombo bora cha usafiri ambacho huaminika na Wakristo katika kueneza Injili kwa wasikilizaji ulimwenguni kote. Muziki huu ulichipuka katika tamaduni za kitajiri katika makanisa ya Kiafrika na Kimarekani kuanzia miaka 1800. Makanisa hayo yaliyoko huko Umoja wa Marekani Kusini yalianza kukusanyika katika mitindo mbalimbali ya muziki kwenye ibada za kuabudu pamoja na kusifu katika roho pamoja na nyimbo za Zaburi. Aina ya muziki uliokuwa ukiimbwa awali kanisani ulikuwa ukihusisha kupiga makofi na kucheza step. And guess what? Moyo wa utamaduni wa muziki wa Injili ulikuwa ukitumia kwaya. Kwaya za kanisa zilikuwa zikiundwa na kundi la waimbaji ambao walikuwa wakijitolea kwa ajili ya kuabudu kutoka ndani ya kanisa. Huku ndiko ambapo kwaya zilianzia. What's going on? Mimi naitwa Isaac Meryz, hii ni Let's Gospel. Karibu, leo ninazo habari njema kutoka AIC Chang'ombe Choir, moja kati ya kwaya ambazo zimetimiza miaka 35 tangu kuanzishwa kwa kwaya hii. Na habari njema ni kwamba huu ni wimbo wa tano katika ibada ya moyo wa shukrani ambayo ilifanyika Novemba 10, 2023 katika kanisa la AICT Chang'ombe, Sokota, Temeke, Dar es Salaam. Na ndani ya wimbo huu AIC Chang'ombe Choir wanamshukuru Mungu kwa baraka zake ambazo amewezesha kufikisha zaidi ya miaka 35 tangu kwaya hii kuanzishwa. And guess what? Joel Lwaga amepata nafasi mara baada ya kumuona Zoravo kwenye ile nyimbo ambayo ilitoka hapo awali, and ile nyimbo ilikuwa inaitwa Kila Ulimi. Do you understand? Leo tunayo habari njema kutoka AICT Chang'ombe Choir. And guess what? Imetoka, ina siku moja, imetoka Aprili ya 7 mwaka huu hapa 2028, na mpaka sasa hivi uko mjini YouTube ama hapa mjini YouTube ina watazamaji 19,046 na likes mpaka sasa ni zaidi ya 867. Man, hii ni ngoma kali sana, na huu ujio wa kwaya kushirikisha waimbaji binafsi kiukweli umeleta matokeo makubwa sana, ukizingatia band ambazo zimeleta ufufuo huu kiukweli na kimsingi imekuwa na impact kubwa sana kwenye jamii ya waaminio. And shout out to Neema Gospel Choir, shout out to Agape Band, shout out to AICT Chang'ombe, shout out to every choir ambayo kiukweli imekuja na mtindo huu mara baada ya soko la muziki wa injili kupitia kwaya kuwa imedrop right now. Watu wamechangamsha akili na kichwa na kuletea huu mfumo mwingine ambao kiukweli umeweza kufufua ile njia ya awali ya watu kupenda kwaya, na kiukweli tamaduni hizi zilianzia huko nchi za magharibi. Tumeona mengi mengi sana yakitokea. Man, leo ninayo man, licha ya wimbo huu kuwa umetoka, kiukweli mashabiki wa AICT Chang'ombe wamesifia sana namna ambavyo utunzi bora kabisa kutoka kwa mwalimu wa kwaya hii ambao umekuwa wa baraka sana kwa watu, na hawakuishia hapo. Kiukweli anayekuambia ukweli ni mtu bora zaidi na rafiki mzuri zaidi kuliko kitu chochote. Watu wengi mashabiki wa kwaya hii wameilalamikia sound engineering ama music department kwa namna ambavyo wimbo huu umefanyika mixing, na watu wametoa yao ya moyoni kwa ukubwa sana. Lakini licha ya kutoa yao ya moyoni, wamesifia utunzi bora kabisa na wimbo mzuri kabisa na habari hizi njema ambazo zimewafikia watu wa Mungu. Nikianza tu na comment ya ndugu yetu anaitwa Justice Emmanuel, amesema anadhani katika nyimbo za live mlizorekodi na kutuma huku mjini YouTube, huyu wimbo una maneno mazuri na kiukweli kasoro yake ni sound engineering, haijakaa vizuri, imekuwa kama kelele kama sio kupayuka. Naungana na waliobarikiwa na huu wimbo na naungana na waliotoa maoni juu ya voice mixing. Uimbaji ni burudani na ni uponyaji, na hivyo unapaswa kuimbwa kwa usafi na akili, na neema ya Mungu iwe nanyi. Hongereni AICT Chang'ombe. Of course kunaye Arun Sabun, naye pia amesema wimbo ni mzuri sana, ila kaka Joel alipoanza kuimba ni kama mic yake haikuwa ikisikika vizuri pia, na key ilikuwa juu vile vile, na kwa mwimbaji wa kike nadhani pia kulikuwa kuna namna ya kurekebisha. Asanteni sana. Yeah man. So lakini pia kuna mtu alikuwa anaitwa Fadhili Daniel, yeye alisema tu naombeni nishauri kitu kwa wema kabisa, huu wimbo ni mkubwa sana. Kwa tunaojua nyimbo tunafahamu kabisa hii ni aina gani ya nyimbo na inaenda mbali sana, ila kuna kitu hakipo sawa, usikivu wake sio mzuri kabisa.
Sound engineer wakati unaofanyia kazi nafikiri ulikuwa usingizini na hii ilikuwa labda siku mbaya kazini. Ukiusikiliza huu na ule wa Elohim ni kifo na usingizi, ila wimbo ni mkali sana, unaamsha amsha sana man. So of course hawa ni baadhi ya watu tu ambao wamelalamika kuhusiana na sound engineering, sound engineering, mixing, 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 mixing. Imewa let down. Na ukizingatia kiukweli ACT ni moja kati ya sehemu ambazo wamejaliwa ma sound engineer wakubwa, watu wa mixing wakubwa. Kuna mtu anaitwa Fred Masanja. Naamini kabisa hii ni familia yake na hakuna ubaya kama wangeshirikiana naye kuhakikisha kwamba hii kitu inakuwa sawa. Lakini all in all kazi imekuwa kubwa and thank God imekuwa ni bonge moja ya project, bonge moja ya project, na kiukweli big shout out to AICT Chang'ombe Choir. Na mpaka sasa hivi nimekutajia imekuwa nao viewers 19,046 mpaka sasa hivi. Big shout out and thanks to AICT Chang'ombe pamoja na Joel Lwaga kwa kukamua sana. Niambie, mapinduzi haya ya kwaya kushirikiana na waimbaji binafsi unayaonaje? Unaonaje? Kuna vitu gani unaviona? Unaona muziki wetu unaenda mahali gani ama pahali gani? Bora, mimi naitwa Isaac Meryz, ni follow kupitia Instagram account ya kwangu, lakini pia Facebook pamoja na TikTok ni Isaac Meryz, and YouTube this is Let's Gospel. Don't forget to subscribe on our YouTube channel. Hii ni Let's Gospel and Let's Gospel together. Hivi ndivyo ambavyo tunafanya. Good things start and bad things start.